Nataka niwaahidi kwamba serikali itaendelea kufanya uwekezaji katika sekta hii ya elimu, kuimarisha miundombinu na katika kuongeza fursa za elimu kwa watoto wetu. Aidha, itaendelea kutatua changamoto ambazo bado zipo au zinaibuka kadri shule zitakavyoongezeka, ikiwemo uhaba wa walimu. Tutakwenda kukabiliana nao. Lakini mbali na shule ndani ya mkoa huu tumefanya mambo mengi, na nayasema watoto msikie, mkijua kwamba mkitoka hapa mnaenda chuo kikuu, serikali imeshawaandalia kule, vyuo vipo vingi tu na tunaongeza, tunavijenga. Lakini pia tunakuza mfuko wa mkopo wa kwenda kusoma chuo kikuu. Tena mzazi habugudhiwi. Mkitoka hapo mkopo upo, mnaingia chuo kikuu, ukija ukijiajiri huko au ukiajiriwa utatulipa mkopo wetu ili ndugu zenu na wenyewe waweze kusoma. Kwa hiyo tunaendelea, lakini pia tunafanya huduma za maji, na kwa mkoa huu katika kila watu 10 ndani ya mkoa huu watu 7 wanapata maji safi na salama. Watu watatu bado hatujawafikia, bado tunafanya kazi ya kumaliza watatu waliobaki, na fedha nyingi zimeletwa. Natambua juzi wakati nakwenda Tunduru, katikati hapo kina mama walisimama na ndoo zao kuniambia, mama, maji hapa hayajafika. Lakini hapo hapo waziri alishapeleka gari la kuchimba visima, na nadhani toka jana leo gari liko pale. Ni imani yangu kwamba watapata maji sasa hivi kwa muda mfupi. Lakini pia kwa upande wa afya, mkoa huu una jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 419 kwenye mkoa huu, ambapo 341 vinamilikiwa na serikali na vilivyobaki ni vya sekta binafsi. Lakini tunatambua bado kuna maeneo kwa hapa Namtumbo, maeneo ya pale wanaita Mchomoro, lakini pia Litola bado hamna vituo. Tumelipokea na tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini nataka niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kutoa kipaumbele katika kuwekeza kwenye miundombinu na huduma zinazoboresha ustawi wa wananchi. Kipaumbele chetu cha kwanza ni ustawi wa wananchi. Kwa nini tunakwenda kwenye ustawi wa wananchi? Kuboresha afya ya wananchi, elimu, wapate maji, wapate mambo mengine. Kwa sababu wananchi hawa ni wachapakazi wazuri sana. Wanazalisha kwa kiasi kikubwa sana. Wanazalisha mazao ya kilimo, wanafanya kazi nzuri sana. Lakini ndani ya mkoa huu upande mwingine ni madini, ni wachimbaji wa madini wazuri sana. Sasa kwa mchango wao huo, na sisi lazima tuangalie ustawi wao na haja zao. Nihitimishe na hapa, nimepata msamiati leo kwa mwanangu rais wa wanafunzi, alisema mwisho ya mwisho kabisa. Ilikuwa mwisho lakini ya mwisho kabisa. Nihitimishe kwa kuipongeza TAMISEMI na halmashauri kwa utekelezaji mzuri wa mradi huu, lakini kurejea wito wangu kwa wanafunzi waliopata fursa kuitumia vizuri. Watoto wangu, tumieni fursa hii vizuri. Na isihi halmashauri kumsimamia mkandarasi ili kuhakikisha anakamilisha mambo yote madogo madogo yaliyobaki, lakini pia.